Ukisoma unakuja kukuta kule kuna aya zinasema mpende unavyompenda mke wako, mpende unavyompenda ndugu yako, mpende unavyompenda mme wako. Lakini Allah kashasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughnihi. Hizi aya zinaliza mpende unavyompenda. Iko siku utaachana na mtoto wako, na siku ya kuachana naye ni siku ipi? Nitakwambia hapa hapa leo ujue. Siku ile ambayo umeanza kuumwa sasa, malakul mauti wanasogea katika kitanda chako au popote pale ulipo, yatakapokukuta mauti, malakul mauti anaanza kusogea pale. Wanakuja timu nzima, wanasema tumekuja leo, tunataka roho yako ukabidhi sasa hivi. Ulikuwa kitandani muda mrefu, lakini muda ulikuwa haujafika. Mungu alikuwa anasubiri muda wako ufike, kwa sababu kila mtu kaandikwa muda wake wa kuondoka duniani. Kwa hiyo muda ukifika, unaanza kuona viumbe wageni wanakusogelea, unajua hawa ndio. Sasa kama ni mtu mwema, wa huwa fi shati radhia, lakini kwa ni mtu mbaya sasa, wallahi utasema kala la wazar, yako wapi makimbilio? Unatafuta makimbilio sasa, ushakamatwa koo, wewe si unatamu dunia, ukaikumbatia dunia. Sasa leo tushafika, wanakuja malakul mauti, wanaanza kukusimanga pale ulipo, wanakuambia wewe tulikutawalisha ardhi, inni jailu fil ardhi khalifa. Mwenyezi Mungu alikujalia kukupa ukhalifa juu ya ardhi, na ndio maana ulivitawalia vyote vilivyomo duniani, lakini kumbe hukujua lengo la kuumba kwako uje umche Allah. Hukumcha wakati Mwenyezi Mungu ametoa aya mbalimbali kuonesha kwamba anachokitaka ni nini kwake, anataka wewe umche Mungu. Na ndio maana anawaambia mahujaji, ukisoma kwenye surati Haji, anawaambia mahujaji Mwenyezi Mungu pale, enyi mliokuja kuhiji Makka, nawaambieni kabisa mujue kwamba Allah anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kama mmekuja huku kufanya biashara, mmekuja huku kutembea, mmekuja huku na mambo yenu, basi lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha litukabbirullaha ala ma hadakum wa bashiril muhsinina. Allah anasema lan yanala Allaha luhumuha, hazimfikii Mwenyezi Mungu nyama zenu, wala dimauha, wala damu ya hivyo mnavyovichinja. Kule Maka ibada moja katika ibada za hija ni kuchinja. Mungu anasema nyama hizo na hizo damu za mnaowachinja hazimfikii Mwenyezi Mungu, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachomfikia Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu wenu. Kumbe hapa sawa, eh? Kile cha Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine akasemaje? Ya ayuhan nas inna khalaqnakum, sawa, eh? Inna khalaqnakum min dhakar wa untha waja'alakum shu'uba wa qabaila, si ndio? Litaarafu. Halafu akasemaje? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Bas. Sawa? Kwa hiyo kumbe Mwenyezi Mungu anachokitaka ni ule ucha Mungu tu. Na ndio maana kwenye hiyo aya akasema enyi watu, hapa Allah hakusema enyi mlioamini, enyi watu, ya ayuhan nasu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaambia watu wote ulimwenguni, hakika tumekuumbeni wake na waume, lakini mbora wenu kwa Allah ni yule ambaye atkaku, mwenye kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watakiwa wawe wacha Mungu, na ndio maana akasema Allah, kadhalika sahara hal tukabbirullaha ala ma hadakum, tumewadhalilisheni hawa mwachinje. Kwani haumii? Kuku akichinjwa haumii? Wewe unapata maumivu ukichinja kuku? Hupati, lakini hapata. Ng'ombe ukimchinja haumii, lakini ukila ng'ombe, nyama ya ng'ombe vipi? Nasema tamu, eh? Ukila kuku nasema mtamu, eh? Ukila mbuzi unasema mbuzi mtamu kanona, unajisifia unachokula, eh? Lakini najua wewe Allah atajisifia wapi atapokula wewe? Sasa wale wana maumivu, wanapata uchungu mkali, lakini wamedhalilishwa ili sie tuwatawale tule. Lakini Mungu anasema ewewe, Unayewatesa hao, maana huwatesa, unafanya la haki kwa kuwachinja hao, ukala ukaenjoy, lakini mwisho ukaenda ukafanya mambo ya hovyo ambayo Mungu hakuyataka. Wallahi Mungu haridhiki nayo. Anasema pa kukukamata ni wapi? Wamefika malakul mauti kuja kuchukua roho. Wallahi wanakukamata. Ingekuwa wewe unatoa roho ikiwa umeachiwa hivi hivi, basi ungepiga mbio ukafika pa kufika. Unapambana na malakul mauti, waachie roho yako kwa sababu ya uchungu na maumivu unayopata. Hakuna uchungu kama maumivu ya roho. Yale ule uchungu haumaliziki pale kwa ghafla, unachukua miaka nenda. Kuna watu wameshakufa sasa hivi na miaka mingi, lakini akija leo hapo ukimuuliza kinachokuumiza nini, nakwambia uchungu kutolewa roho. Sifikiri yule uchungu hanao tena. Watu wote ambao mifupa haipo tena kaburini imechakaa, bado leo akifufuka yule akija juu ukimuuliza la kwanza akwambia naumia siku niliotolewa roho. Mpaka leo wale uchungu haujamalizika, roho zina maumivu makali. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye upo hapa leo, siku hiyo haijafika, basi uwe na yakini kwamba hiyo siku na wewe itakufika kama itakavyomfika mtu mwingine. Mimi na wewe itatufika siku ya kutolewa roho. Leo tumeondoka kwa Mungu, huna maadili, unategemea nini? Kama Nabii Muhammad alisema hakika ya umauti yana uchungu mkali. Jamani, je, mimi na wewe? Kwa hiyo wanatolewa roho na viumbe sio wajua. Wallahi wanaitwa roho. Ikifika karibu ya koni hapa wanakuacha kwanza, mwili wote huwezi. Wanaiacha, alafu unarudishiwa fikra zako na akili zako. Unaambiwa itizame dunia. Mambo yafuatayo utayafikiri. Unafikiri mume wako, mume wangu we, jamani leo naachana na mume wangu. Unawafikiri watoto wako, naachana na watoto wangu. Unafikiri mali yako, naachana na mali yangu. Lakini uko unakokwenda jamani, nakwenda wapi? Zinakuja aya nyingine. Zinakuja aya nyingine. Sawa eh? Kwenye Suratul Kahfi, waudhiya alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Maanake yote yameandikwa, ndiyo yameandikwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mwenyezi Mungu hakudhulumu chochote. Na ndio kuna aya nyingine akasema, waman ya'mal mithqala dharratin, utakachokifanya cha kheri hata kiwe kidogo kabisa, basi utakikuta. Leo wewe umetawalishwa dunia, unafanya unavyofanya, lakini ujue kwamba roho ikitoka, unapewa kitabu chako, unaanza kulalamika pale pale. Tena fi unuqihi, tena kiko ndani ya shingo yake kitabu umeshafungachwa nacho. Unasema jamani, kitabu hiki mpaka nilipogombana na jirani yangu yote yangu yale. Unakuta hasa kwamba dhambi hizi za jirani yako mligombana, dhambi hizi ulimtemea mate jirani yako, dhambi hizi ulisengenya mpaka ukafurutu ada. Maana yake hakuna dhambi mbaya kama kusengenya. Mbaya sana, miongoni mwa dhambi mbaya sana, toba yake kubwa. Na leo asubuhi na jioni mnasengenyana hapa. Kwa sababu vipi? Kwa sababu hujui kesho yake utamkaje. Ndugu yangu, unaondoka pale wallahi taabani, unachukuliwa unapelekwa nyumbani kwako. Ukifika unasema fungua nyumba, twamleta maiti. Watamani wauliza mnanipeleka wapi? Maana kile unakopelekwa we siku kwa kutonesha. Wasema fungua store, mpeleke store. Ulikuwa na kitanda chako kizuri na mume wako na mambo yako tele, umeacha akiba zako, vijipesa vyako, vingine umvifukia, wengine viko huko huyu, alimradi hukupata hata kutoa salamu za rambi rambi kwamba jamani naondoka duniani, majirani hodi hodi, nakuja hodisha hapa mimi kesho nafa, au mimi ikifika saa 10 nakufa. Huendi ukawahudisha kwamba jamani nakuja tusameheane. Unaondoka pale wallahi unarudisha kwa roho nyonge. Watu wamekaa pembeni wanasema maskini kashakufa, kankufa iko hasimi na huyu hivyo, akankufa emwibia huyu hivyo, aka wanayazungumza maovu yote uliyoyafanya pale, maiti iko ndani pale. Unawaambia jamani we nyamazeni, msiaseme tena hayo, mwaniumiza mimi niko huku kitandani naumia nateseka. Umelazwa pale husemi tena, lakini maumivu unayapata, unapiga makelele, lakini nani atakusikia? Wakati roho imeshaachanishwa na kiwiliwili chako, unapiga makelele, umetoa store kule, unaambia mnaniweka store jamani, sehemu mbaya kama hii, wakati chumba changu mnacho, mmenidharau, mnanidhalilisha. Unaingizwa pale, wallahi laadhimu, wanakuvua nguo, unasema mnanidhalilisha tena, mnanivua nguo. Halafu sasa bahati mbaya sasa hujui tena nani anakubadilisha nguo. Watoto wako wapo wamekaa nyuma nyuma, huku alia katika maadili, wanasema akashakufa, basi nendeni mkamstiri mama. Watoto wako wanakaa pembeni, wanaingia majirani, wanakuja kuona aibu zako. Si ulikuwa unaficha na aibu, wewe unaficha.
Wanakuja kuziona aibu zako majirani. Watoto wako hukuwalea katika maadili mema ya Kiislamu, hukuwafundisha Qur'ani, hukuwafundisha dini. Wavuta bangi wamejaa hapa nje, watoto wako wanaikimbia maiti yako. Walikuwa hawakupendi duniani, mshaachana sasa hapa. Wanasema amekufa, bora hivyo alivyokufa, tutapata kujitawala. Nyumba sipo hii. Wanaanza kufanya nyumba danguro. Hawana imani, hawana dini. Umeacha nini? Unamwambiaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unaondoka duniani umeacha nini? Wama tukadimu li anfusakum, kile ambacho umekitengeneza umekitanguliza katika nafsi yako, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio utakwenda kukikuta pale. Unaanza kukikuta pale, unaanza kulalamika pale, wanakugeuza kama chapati. Bahati mbaya wanao wote hakuna mmoja mwenye tabia njema. Nilikwenda kwenye msiba mmoja, amefariki mzazi, kafariki baba, kafariki. Nilikuwa naye hospitali pale, ni jamaa zangu. Tumefika pale nyumbani, mabarobaro wote siwo, wankata nywele viduku, wankaa pale barobaro kutizama bangi tupu. Baba ameshafariki, nani atamosha maiti? Nikaambiwa afande, navaa kanzu yangu na kofia fresh pale, afande njoo tusaidie tumoshe maiti. Nikauliza sawa, nitakuja, lakini watoto wake wa wapi? Ita watoto wake waje hapa. Wakae mbele, watoto ndio wakumosha baba yao, watoto ndio wamstiri baba yao. Mtu akifa na aibu nyingi, maiti anajua kila kinachofanyika. Wakiingia watoto wake ndio maiti ataridhika, tukiingia sisi wageni hatoridhika. Mtu akifa, wewe ukioshwa huna aibu kwani? Husioni aibu unapooshwa? Wewe ukiona unaumwa akaja mtoto wako kukuosha, unakuwa huna budi tu, lakini unaona hasa basi ni aibu, lakini mwanangu ananistiri na aibu zangu. Leo umekufa ndio kabisa. Maana yake pale angalau waambia mwanangu, hii nguo niachia kwanza hapa, zuia mwenyewe, japokuwa huwezi la kuambia hapa kwanza nifunike hapa, nifanye hivi, lakini kule huna cha kusema, watakufanyia wanavyotaka wao, wanavyojua wao. Mama we unadhalilishwa juu ya kitanda na watoto wako mabarobaro wote wankaa huko nyuma nyuma, hukuwafundisha, hawajui kuosha maiti, hawajui kusalia maiti, hawajui kusoma hata kul huwallahu akakuombea dua. Jamani ye, maisha ya duniani ni ya kupita tu. Tuyatizame maisha kwa jicho la moyoni, tusiangalie maisha kwa macho uchi, huyaoni, kwa sababu akishakufa utasema kwa na pressure kwa mgonjwa zamani we, unajipa moyo. Siku wewe ukikamatwa utakufa hafla, alafu useme ja, huyu kankufa hafla vipi huyu? Huyu kampigwa vipigi. Utashingizia hiki na hiki, lakini uongo mbaya. La yastakhiruna sa'atan wala yastakdimuna. Mauti akifika muda haucheleweshwi wala hautangulizwi, unaondoka duniani. Nikamwambia ingieni, lete barobaro. Akaja mmoja, bahati nzuri kuna mmoja ndio kidogo tulikuwa naye pale, nikamwambia twende ukamoshe baba yako. Akaingia ndani, nikamwambia haya, bismillah, tuanze. Tukashirikiana, ndio akamosha baba yake. Nikamwambia mtu wa kwake maiti anamstiri wa kwake mwenyewe. We baba we, wewe mtoto we, kamstiri mama yako mzazi, kamstiri baba yako mzazi. Jifundishe hivi vitu, na huu ndio ucho Mungu, na hapo ndio kuna ibra na mazingatio katika imani. Leo mambo haya waje wafanya watu kutoka mbali, wakati watoto mpo mnakaa pembeni kule, mama yenu kafa, baba yenu kafa, lakini yote haya ni dhambi zinakurudia mwenyewe, hukutaka kuwalea katika maadili ya katika imani. Hata kwa mtoto kahifadhi Qur'ani ana juzu 30, halafu mzazi umekufa au unaumwa, asianguke na wewe, akinyanyuka na wewe, wallahi atasema mama yangu baba yangu nitaanguka naye mpaka nife naye, lakini simuachi mzazi wangu. Lakini leo wallahi mpaka unasikia watu wengine mabarabara kwa Dar es Salaam wako hawana habari, mama yenu aumwa, baba yenu aumwa, hawana habari. Wajambo kashakufa, wasema sisi kwa mpaka tufike, mpaka mufike wenyewe nani mmoja fanya nini tena? Dadangu ananisaidia, mmoja fanya nini tena? Alipokuwa mgonjwa hamkuja, mwajifanya mna shughuli nyingi, lakini yote haya ni kuonyesha kwamba hamkujenga mapenzi yatakuwa kwa watoto wenu kama wakati mko wazima. Mtengeneze mtoto akupende. Hayo ndio maadili na hayo ndio ninayoongelea. Wallahi, unaoshwa na watu siwo, unaondoka duniani hujaridhika, lakini hapo bado unakwenda kwenye maisha ya barzakh. Mama we, unaondoka unapelekwa kwenye malalo yako ya milele. Kaburi lako unaliandaa vipi? Hilo kaburi lako usisubiri watu wakenda wakalichimba pale siku nakufa. Lichimbe kaburi lako huko duniani. Ukilala, ukiamka, ukisali, sema mimi inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Hii aya hii nawaambia mashekhe waifundishe sana misikitini, kwenye mihadhara, wajue maana ya inna lillahi ni nini. Maana yake tengeneza kaburi lako pale, litengeneze kaburi lako huko duniani. Kulitengeneza kaburi huko duniani ni kwamba ukilala, ukiamka, sema mimi kaburi langu lile pale, nataka nikalichimbe mwenyewe. Nilichimbe la staili gani? Ndani ya kaburi langu nitangulize nini? Ili kila mchana, kila jioni nikatafute bahati nzuri, Taizi niliwekee hizo taizi unazika katika fikra ya akili yako kwamba mimi nitakwenda kulala pale. Kizuri unachokitaka ukakikute kaburini, kitangulize ikiwa uko duniani. Usisubiri kushakufa watu wataenda kuchimba kaburi, unaanza kuyashangaa maeneo unayokwenda kupelekwa, unayashangaa malalo yako, unasema mnanilaza hapo, mbona kuna miiba naikuta hapo, mbona kuna nyoka wananisubiri, mbona kuna nge wananisubiri, mbona kuna chatu wananisubiri wanimeze, mbona kuna watu, kuna malaika siwaoni wananisubiri wakaniangamiza, jamani mnanipeleka wapi? Unaanza kunadi wakati ukiwa umebebwa, hujafika kaburini. Unafika kaburini, mashekhe wanaokuzika wanaanza kuona viteweji kaburini, wanasema fanyeni haraka haraka, mwekeni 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 tuondoke. Unaanza kuwekwa, unaanza kuondoka, watu hawajaondoka. Maiti jirani, manake ni mji ule eti wanaanza kusikia vishindo, wasema jamani ndio kaja maluni gani huko mpaka natushughulisha. Manake unaweza ukawa huko nyumbani kwako eti watu wakakupigia rusha roho chini ya mlango, utalala usingizi? Rusha roho si ya kwako, lakini na ndio mafani. Akipelekwa maiti hadithi mafani, hata wale ambao wana kheri nyingi wamezitanguliza watavisikia vishindo vya mtu ambaye anaadhibiwa kule. Jamani, wallahi unapelekwa kaburini inakuwa ni mashimo katika mashimo ya moto, unaadhibiwa mama. Wallahi tushaambiwa kwamba binadamu utakuwa ni mawili kati ya mambo haya, sawa eh? Utakuwa ni mawili kati ya mambo haya, wakuduhannas wal hijara, utakuwa ni mkuni katika moto wa Jahannam. Wewe hapo tujiandae kuwa moja kati ya mawili, maana yake tushaambiwa kwamba moto kuni zake ni watu na mawe, tena ugdati lilkafirina. Maana yake ikiwa hukufa Muislamu, maana yake unakufa mtu sio Muislamu, si ndio? Ndio tunavyoamini, si ndio? Maana yake unakuwa kwa Mwenyezi Mungu ikiwa wewe hakukuridhia, unakwenda kukaa kwenye maisha ya barzakha, pale adhabu inaanza upya, kwa sababu maisha ya barzakha yanashinda umri wako ulioishi duniani. Wewe mama, we hapa umeishi miaka mingapi? Pale barzakha unakaa mpaka mfupa haupo tena. Wallahi unakula adhabu, unaadhibiwa adhabu fauka aladhabu, unachezea kichapo pale maisha ya barzakha pale mpaka unatamani, lakini utatokea wapi? Hapana pa kutokea. Yuko aliyokwenda akatoka pale, hatoke. Ndio maana tunaita siku ya kukamatwa. Maana yake ukishakamatwa ukishalazwa pale, kama njekejeke lako, kama ni adhabu yako, kama bakora zako, kama mkuchomwa ni wewe, alimradi pale we hufi wala hupati uhai, ni adhabu mpaka siku ya Kiyama. Jamani, walioko makaburini wanapata adhabu kali sana, wallahi lazimu. Ambao tuko juu ya mgongo ardhi, ingelikuwa tunayajua haya basi ndio akasema kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Hii aya unaanza kuiona pale kaburini kwamba jamani, nimekuwa duniani nimekaa siku ngapi, mbona leo nakula adhabu hivi? Lakini Mungu kashasema Mwenyezi Mungu kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Wazazi mliofika kwenye mhadhara huu, huu ujumbe wapelekeni watu wengine, waambie kwamba maisha ya duniani maisha ya mpito, tusiipe uso dunia tukaidharau akhera. Tuiangalie akhera yetu iko wapi, turekebishe maadili yetu na ya watoto wetu. Allah akawataja watoto mara nyingi katika Qur'ani. Ukisema Suratul Munafiqun aya 9, Al-Munafiqun aya 9, anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasiruna. Enyi mlioamini, yasikusahaulisheni mali na watoto wenu mkamsahau Mwenyezi Mungu. Onyo hilo kali. Na waman yafal dhalika, na atakayefanya hivyo, fa ulaika humul khasirina, wote wamekula hasara. Hatujala hasara, tumekula hasara. Hapa tujihesabu wote tumekula hasara. Kwa maana hiyo hapa jamani, kilichobakia tutubuni dhambi zetu, kwa sababu maadili kwenye aya nyingi. Suratul Baladi aya 3 pia Allah anatukumbusha tena, anasema wawalidin wama walada, na hapa kwa mzazi na alichokizaa. Wallahi kishapiwa. Wawalidin wama walada, na hapa kwa mzazi na alichokizaa kishapiwa. Na una watoto 15, Mungu wote kashawaapia. Unasemaje hapo? Pazuri hapo. Inna lillahi, Mwenyezi Mungu hataki kiapia kitu, iwao ni wao ya kiapo, ni harful qasam, inaapia.
Wau ya kiapo, Mwenyezi Mungu hatakiapa kama alivyosema wallahu akhrajakum, kule pia Allah ameapa kwa jina lake Allah jalla jalalu, na hapa anapia hii wau ya kiapo, anaapa na kile ambacho mmekizaa nyinyi wazazi. Leo kila mzazi hapa, bali insanu ala nafsihi basira, kila mzazi ni shahidi wa nafsi yake. Nikiongea, nikitoa mawaidha yangu, nikitoa ujumbe wangu, kila mzazi hapo anajua kinachoendelea nini nyumbani kwake. Kila mzazi anajua dhambi alizonazo na ambacho amekifanya katika familia yake. Naomba sana wazazi, haya tuyazingatieni, isiwe wale ambao walioambiwa wako walioambiwa maneno mazito, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardhi qalu innama nahnu muslihuna, enyi watu msifanye ufisadi kwenye ardhi, husema sisi twatengeza. Maanake kuvuta bangi ndio kuitengeneza dunia, kucheza rusha roho mkikata viuno kwenye ngoma za harusi ndio kuipenda dunia. Maanake wengine hapa mashungi kwenye mihadhara, lakini kwenye harusi mashungi yanatupwa, halafu mnacheza uchi kwenye magari, mnatoa viuno nje, tena mko na wazazi wenu mkiambiwa fulani we usifanye hivyo, si vizuri. Anasema bibiwe, hatuko msikitini hapa, tuko kwenye harusi, wacha tuserebuke. Mtoto wa kike anakata viuno kwenye madaladala, anatoa viuno kwenye mabasi, anafungua dirisha, anakata viuno ili walioko nje waone. Lakini wa idha qila lahum la tufsidu fil ardhi qalu innama nahnu muslihuna, alafu Allah akasema ala innahum humul mufsiduna lakin la yashuruna, enyi mnafanya ufisadi lakini kumbe hamtambui. Kwa maana hiyo lazima haya mawaidha asishie hapa, isiyo utaji ni wa hapa kwenye muhadhara, lakini utaji uwe popote. Mkifanya harusi zenu ziwe na heshima.